Jina la Jitegemee na hadhi ya Jitegemee basi ifanane na miundombinu ya shule hiyo. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa kila mmoja ambaye ameguswa kwa namna moja ama nyingine, ambaye amepita katika shule hii, yupo hapo alipo kwa sababu kuna watu walijituma katika kipindi ambacho alikuwa anasoma. Wakati umefika sasa wa kurudisha kile kidogo, walau kuweka mchango wako katika kuifanya Jitegemee kudumu, lakini kuendeleza kazi kubwa ambayo imeanzwa na vizazi vilivyotangulia katika kuhakikisha kwamba inaenda kutoa elimu bora kwa kizazi cha sasa na cha baadaye, kwa kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake wa kutoa kile ambacho umebarikiwa kama mchango wako kwa ajili ya kutunza kumbukumbu njema kabisa ya shule yetu, lakini kuendeleza jina jema la Jitegemee katika masikio ya Watanzania.
Moto wa Jitegemee ulivyo kama ni elimu, nidhamu na kujitegemea. Kwa hiyo kwa kifupi imesaidia kada mbalimbali kuweza kwanza kujiamini katika viongozi ambao mfano nimesema mawaziri, alafu vile vile imeweza kusaidia kwa mfano waheshimiwa wabunge waliopita Jitegemee, unaona wanavyotoa hoja zao kwa ujasiri na vile vile hata wale wanaofanya biashara zao binafsi kama nilivyosema wajasiriamali, unakuta biashara zao zinaendelea vizuri kutokana na kuwa na nidhamu kwenye biashara zao, na vile vile elimu walioipata katika kwenda kuadhimisha miaka 50, tuliona tutoke na kitu ambacho kitaenda kutusaidia kubadilisha muonekano au mazingira ya shule ilivyo. Kwa hiyo tukaona tujikite zaidi kwenye uboreshaji wa miundombinu, na uboreshaji wa miundombinu umetokana na kwamba toka shule hii ianzishwe mpaka sasa muonekano wa madarasa ni ule ule, muonekano wa ofisi ni ule ule. Kwa hiyo hata tuweke kitu fulani ambacho kitakuja kujenga Jitegemee mpya. Kwa hiyo nawakaribisha wadau mbalimbali, hususani wahitimu mbalimbali waliopita hapa Jitegemee na wale washirika wetu wa maendeleo katika elimu waweze kutuchangia ili tuweze kwenda kufanikisha kwenye hiyo kauli mbiu yetu ya kuboresha miundombinu katika shule yetu.
Lingekuwa zuri zaidi. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa pengine tu aidha tunayafikiria au kwa hali iliyopo sasa hivi labda pengine kuna hali ya uchakavu, mimi nadhani sio jambo baya kama tukiungana wale wote ambao tumesoma shule ile ili kuweza kurudisha mchango wetu kama shukrani, na nadhani inawezekana kabisa.